Sababu kinachoturudisha nyuma sisi kwamba wengi hapa One Love, watu wengi hapa tunajua kwamba long time ago tunashiriki katika mijadala na tunashiriki kwenye kupanga mipango ya kwenda kutoka, lakini kinachotuvunja nguvu wengi inakuwa tuna ule watu ambao ni official tunayoaminiana na kuwa karibu, kwa sababu kama mnatoka watu mnaoaminiana, siku labda siku fulani mko watu watano au sita, unakuwa unajiamini kwamba mimi na backup nyuma, najua hapa hata kama mtu akija askari wawili watatu hawezi kutoboa, kwa sababu tunafanyaje? Tuna backup. Kwa hiyo kwenye maisha yoyote kuaminiana ni jambo la msingi, lakini sio muamini mtu kirahisi. Kama by the way tunakutana hapa mtandaoni, unataka muamini kirahisi, hapo atakupoteza. Kuaminiana kunaanzia wapi? Mazingira unayoishi. Ndio maana ndugu zangu wa Kristo wanasema kwamba ibada njema huanzia nyumbani, kwamba ili uanze kuaminiana vizuri, tukiwa watu ambao mazingira unaoishi mnaaminiana na mnakuwa na jambo moja. Nisiwadanganyeni, kitu ambacho nimekuja kujifunza kwamba CCM kwa nini wanafanikiwa na CCM. CCM nisiwadanganye, hata kama siasa zinakuwa zimeisha, bado wanaandaa vijana wao, wanakuwa wanakutana na wanakuwa. Lakini sisi wengine ambao hatuna labda chama wala nini, tunakuwa tunaishi maisha yetu tu, tunajua kwamba siasa imeisha. Ndio maana ikifikia muda wa political tunaanza tena kujitafuta, wakati wenzetu wana mipango mikakati ya muda mrefu. Ndio maana CCM wanafanikiwa. Kwa hiyo sisi inabidi tuanze kuandaa vizazi, na sisi japokuwa ndio hivyo tunapambana, lakini tunawaandaa na watu kisaikolojia, waijue nchi yao, wapambanie nchi yao. Umeona? Vijana wengi hicho kitu wanakuwa hawana na hawaelewi, na elimu pia hawapewi. Wanaamini kwamba maisha ndio yanavyokuwa, lakini kumbe maisha, siasa ni kila kitu. Siasa ndio msingi wa maisha yako. Lakini mtu haelewi hilo jambo kwamba siasa ndio inakufanya wewe ulale saa ngapi, utafute muda gani, ulipe kodi kiasi gani. Siasa ndio inafanya hii sheria itungwe. Mtu haelewi hilo jambo, anachukua kwamba siasa na wanaleta propaganda ambazo ni za ovyo. Siasa ni mchezo mchafu. Nisiwadanganye, kila kitu duniani utavyokitumia kinaweza kuwa kibaya, utavyokitumia inaweza kuwa vizuri. Siasa ukiitumia vibaya pia ni mbaya. Exactly. Lakini siasa ukiitumia vizuri ni sehemu nzuri kabisa. Lakini watu hicho kitu wafanyeje? Hawaelewi. Kwa ndio maana wanachukulia kwamba siasa ni mchezo nini? Mchafu. Lakini kumbe wanachukulia mchezo mchafu, watu wanasucceed kupitia hiyo siasa, afu wenyewe wanaishi maisha magumu. Kivipi? Elimu inakuwa ndogo, kujiunderstand kunakuwa kudogo. Angalia watu wamejifanya wamesahau. Mimi namna kitu kinaniuma. Kama watu wa Tanzania tunaonekana tuna roho mbaya tena za kishetani. Ndugu yako amekufa hivi, eti na wewe unaishi maisha unaridhika, una calm down. Inaumiza jamani. Mimi sikudanganye, mimi ndugu yangu hajafariki, lakini kuna rafiki yangu mmoja ambaye tulisoma naye Olevo alifariki. Mpaka leo namkumbuka na mpaka leo inaniuma, na nisham promise. Najua tunachokufa ni mwili, lakini mioyo, roho zinaishi. Nisham promise mimi nipo naye. Umeona? Kwa hiyo kama wewe ndugu yako amefariki, hivi unataka uguswe kiasi gani? Mtu anamkuia ndugu yako na hata maiti ya kupi, unataka kuumize kiasi gani? Mimi sijui Tanzania sisi tulilogwa na nani jamani. Mtanzania kumwelimisha ni kazi sana. Mtu anakuia ndugu yako afu bado unataka kucheka naye, unataka kuwa karibu naye, bado unataka kumpa nafasi. Mimi siamini kama sisi wote hapa tulipo tuna ndugu zetu ambao ni polisi, ni wanajeshi. Tumia mbinu mbadala kujua hata mbinu zao ili kusapoti harakati zetu za kupambania taifa letu. Leo mtu akitoka hapa mtoto wake akawa polisi, anamwacha haya akawe polisi, alafu baadaye anakuja kuishi maisha magumu. Inaumiza sana vijana, inaumiza. Lakini sisi hatuoni. Hatuoni. Tumekaa kimya, yani kabla hakijatokea kitu, yani kabla hakijatokea kitu. Mimi nisikudanganye. Kama mna watu, mimi naamini makundi yapo, makundi yapo. Sitaki kuamini kwamba sisi tumepoa la nini. Hivi vitu inabidi tuandae nini? Strategic. Hii serikali ni nyepesi. Mimi nisiwadanganye watu wa CCM, kama ungekuwa wanateka ndugu zetu, na sisi tunatafuta mjumbe, mwenyekiti, diwani, mtoto wake, tunamkili, tunamteka, heshima ingekuwepo. Lakini sisi tunatekwa, lakini wenyewe wanaishi good life, hawateteleki kwa chochote. Hata kama ingekuwa ni mimi, siumizi kichwa, najua tu hawa ni zero brain, hamna shida. Lakini kama ungekuwa wanateka leo amemteka labda mtu mmoja, Kabla wamemteka yule ndugu yetu yule, na sisi kesho tunateka wakwao watatu. Unaona hapo tungefika wapi? Si tungeheshimiana? Lakini sisi tunakuwa kimya, yani tumekaa, yani kama tumelizika hivi. Ndugu yako amekufa afu unakubali eti unamwachia Mungu. Jamani, nataka niwaambie, Mungu anasema anamsaidia anayejisaidia. Huko unakumwachia Mungu, tunaferi pakubwa sana, tunaferi pakubwa sana. Mimi naamini kupambania taifa letu ni sisi wenyewe ndio tunatakiwa tupambanie taifa letu. Usisanie kuna white man atatoka Europe atakuja kupambania hili taifa, tunajidanganya. Mimi nataka niwape nani assignment hapa. Jaribu kufuatilia watu waliokufa tarehe 29. Jaribu tu kufuatilia na kuchunguza. Hakuna Muhindi, hakuna Mwarabu, yani walioumia ni watu sisi wa Tanganyika ambao sisi ambao tuna makabila huko Tanganyika, ambao ukiangalia sio ya makabila yote ya Tanganyika, mimi naamini yote kuna wote tulipata ndugu zetu wamefariki tarehe 29. Niambie kuna Muhindi, niambie kuna Mwarabu, niambie kuna mzungu aliyofariki tarehe 29. Hakuna hata mmoja. Lakini sisi tunakaa tunabweteka kabisa. Tunabweteka, tuna calm down. Yani inaumiza, inaumiza sana. Inaumiza. Hivi sisi tutumie bana, wale ni binadamu kama sisi, wale wanafikiria kama sisi. Mimi nisikudanganye. Mbona majambazi wanafanikiwaga kwenye mipango yao, wanawashinda polisi? Eh? Sisi kwa nini tusitumie akili ya kufikiria ili tufanikishe jambo letu? Au tumekubali kuwa kuku tuko kibandani tu, anyakuliwa mmoja mmoja, anachinjwa na maisha yanaendelea? Hii inaumiza jamani, inaumiza. Inaumiza zaidi. Tusikubali tangu lini au nataka kutumaliza watu kutumaliza. Nataka niwape hiyo ID kwamba hata wauwe vipi hawawezi kutumaliza, niwaambieni. Lakini tujitahidi tupunguze katika wale ambao tukiwa tusimalize, tuwahi kabla nini jahazi halijazama. Tukikaa kimya hivi tunapotea sana, tunapotea. Hii nchi kuna watu wananufaika nayo, isiwadanganye. Kuna watu wananufaika nayo sana sana. Yaani kuna watu wananufaika, hata mimi mwenyewe nasema jamani jamani. Lakini ni wachache, wengi wetu wanaumia, wengi wetu wanateseka. Ukipewa 10,000 unaridhika. 10,000 wewe inakusaidia nini? Mimi nawashangaa hata kama watu wa taasisi nyingi, walimu wana vyama vyao, sijui nani. Mwalimu yuko lazima amtese mwanafunzi, lakini kile chama chao wasipige hata, waweke hata mgomo bana, sisi tunataka tuongezewe mshahara. Lakini ile nguvu ya kugoma, kuigomea serikali, labda wasifundishe hata miezi miwili ili waongezee mshahara, wako radhi wafanyeje? Wamtese mwanafunzi, waweke bifu na mwanafunzi ili wenyewe waendelee. Wapo walimu, yani walimu au kile chama cha walimu, muwe na mipango mikakati. O uoga. Jamani, tusimameni, ili taifa linaangamia, linaangamia. Na watu wa kulikomboa hili taifa ni sisi. Tumejifunza kutoka kwa watu wengi. Tusipoangalia jamani, tusipoangalia Tanzania inakuja kuwa kama Uganda. Yaani mtu ana miaka sijui 80 huko bado anakaa kwenye kiti, hawezi hata kunyanyuka, anataka kuitawala nchi. Afu vijana wapo, vijana wako vyuoni, vijana wamesoma. Hivi mimi leo nimemkuta rafiki yangu nimemuuliza, hivi kwa mfano Watanzania tusingeenda shule hata tukajifundisha vile vilivyotokea shuleni kwamba Nyerere alipambana hivi, sijui nani alipambana hivi, sijui chifu mkoa alifanya hivi, tusingesoma hata kile. Hivi hata tungeweza hata kuijua hata kupambana na nchi yetu. Yaani bado tumesoma na ni wajinga. Jamani, tumefika pabaya sana. Tumefika pabaya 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 mno. Kila mtu inabidi aanzishe, aandae watu wake. Yaani kila Mtanzania aandae watu wake kabisa ambao ni official. Tuwe against na hii government ili kumnini kuisaidia taifa letu. Taifa linaangamia. Leo tumefikia kwenye taifa ambalo kupewa ajira lazima uwe na kadi ya CCM. Tumefikia taifa ambalo mtu anamsimamisha mtoto wake mwenye miaka sijui 10, 12, sijui 15, anahutubia watu wenye akili timamu. Watu hawana, yani mimi yule mtoto, eti mtoto yule anahutubia watu wenye akili timamu kabisa. Jamani, tumefika pabaya sana, tumefika pabaya. Sijui labda vitu ninavyoona mimi wengine hawaoni, wengi wetu sijui nini. Unapata kidogo unalizika. Hayo sio maisha yako Mtanzania. Yaani kuna maisha tunaishi sisi Watanzania, sio maisha yetu. Tunaishi maisha ya kimaskini kabisa. Watu wanatoka China, wanatoka sijui wapi, wanakuja kuajiriwa hapa. Sisi wenyewe hatuna ajira. Na hizo ajira inawezekana anaajiriwa, zingine sio kwamba ni Wamesoma sana, ajira za kawaida ambazo Mtanzania tu ukimpeleka. Sisi tumekaa kimya, sisi hatuelewi, sisi tunakuwa wajinga, kazi kufanya biashara ambazo hazina kichwa wala miguu. Tumeendekeza mambo ya starehe, na mbaya zaidi tunaendea starehe, tunazaa watoto, watoto wetu hatuwatimizii mahitaji yao. Inauma, inaumiza. Tunazaa vijana ambao wanaingia kwenye mifumo migumu ya maisha. Leo serikali ya CCM inaaminisha kwamba ili ufanikiwe lazima uwe shoga, lazima uwe hivi, lazima watu wakufanyia matendo ya ovyo. Tunakaa kimya, tunaangamia na tumefika pabaya. Kuna baadhi ya viongozi wa dini ni wajinga, ni wajinga, ni wajinga. Mimi naangalia kuna baadhi ya viongozi wa dini hata ingekuwa kipindi cha mtume ndo hapo wasingeweza kupigana hata vita ya jihadi. Yaani kuna baadhi ya viongozi wa dini hawana akili hata kidogo. Viongozi wa dini wote wangesimama kwenye haki na kupambania ili taifa. Ili taifa ni mapema tu tunafanya revolution. Lakini tunasalitiwa. Gwajima amesema kwa, nilimsikia siku anasema kwamba kama mimi ningekuwa muumini wa kawaida nisingekubali kuwa na kiongozi wangu wa dini anakuwa mjinga, mpumbavu na anasapoti uovu. Lakini hawa viongozi wa dini wakipewa tu shilingi 50,000 sijui 100,000, amenunuliwa gari, tayari anapotosha umma na watu mnakaa. Yani hamna kitu Mungu atachotuhukumu sisi wanadamu kama kitu kimoja. Mungu atauliza, nilikupa akili, kwa nini hujatumia akili yako ipasavyo? Yani hicho kitu ndo Mungu atakuja kutuhukumu. Sisi tutajifaa tunaenda tunalawama, oh Mungu, si pale tuliishi maisha magumu kwa sababu hii hapa nilikupa akili. Yule aliyekutawala alikuwa hana akili, alikuwa nazo, alikuwa wewe ulikuwa na akili, nilikuwa. Kwa nini wewe hujatumia akili yako ipasavyo? Jamani, tu change, tubadilike. Change it start for you. Mabadiliko yanaanza na wewe. Usifikiri mpaka mtu atoke Europe ndo aje kukubadilisha. Yaani jaribu kubadilika kwanza wewe. Kuipenda nchi yako sio kusapoti Simba na Yanga. Kuipenda nchi yako ni kuona haki na viongozi bora wanakuwepo katika nchi yako. Nisiwadanganye, wenzetu white man wana succeed katika mataifa kwa sababu viongozi bora ambao ni muhimu wanawakumbatia. Ndio maana sisi Afrika tukienda kule, wakikuona wewe ni bora na muhimu, wanakukumbatia, wanakubembeleza, wanakupa everything ili uendelee kujenga taifa lao. Sisi sasa kiongozi bora tunamuua, tunamteka, tunamloga, tunamsomea dua za kijinga jinga. Tuko lazima tumtafutie hata wanawake ili wambatoe kwenye reli. Umeona? Tanzania tuna shida sana. Ili bara la Afrika jamani lina shida sana sana sana. Na sasa kama Tanzania, Tanzania wajinga ni wengi sana. Mi kuna mdogo wangu mmoja bana, juzi kati anakuja, anafanya kazi hizi hifadhi za taifa hizi. Anakuja ananiambia, unamuona huyu mzungu eh? Huyu mzungu ndo anifanya mimi naishi maisha mazuri na hela nafanya hivi. Nikamwambia wewe ni mjinga. Huyo mzungu anatumia rasilimali za taifa lako afu unamsifia. Ni kutoka kukosa elimu na kutoka kujiunderstand na kuto kujua kuwa na maono. Mzungu kama anakusaidia kwa nini asikae Europe akawa anakutumia hela? Lakini yupo hapa wapi? Yupo Tanzania, anatumia rasilimali zako wewe ndio anakulipa, afu wewe unamsifia. Jamani, tumefika pabaya sana, tumefika pabaya sana. Mimi hamna kitu kinachoniuma. Baadhi ya Watanzania tunakuta tuna watu kutoka nje wamepewa uraia kabisa, ni Watanzania, lakini kwenye mapambano ya taifa hili hatuwaoni. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinaitwa ule kwamba we mimi hapa nimepewa tu uraia, sio kwamba mimi ndo ni mzao. Kwa hiyo hapa hata akifanyaje mimi nitaondoka zangu. Lakini wale kwenye percentage ya nini ya bajeti ya taifa, wale wanaandikwa, wanapewa. Umeona? Lakini sisi hatuangalii hicho. Hawapambanii taifa, tunapambania watu wachache sana kupambania taifa letu. Lakini watu wanapewa uraia hawana hata moyo wa kupambania taifa kwa sababu sio wazalendo. Watu hatukai chini tukatafakari, tukaangalia tumetoka wapi, tunaenda wapi. Na nisiwadanganyeni, wazee wengi ndio wajinga, astaghfirullahi alazim. Wazee wengi ni wajinga. Unamsikiliza mzee anakwambia, anatoa hoja za kijingajinga. Wazee wajinga, eti sisi tumeteseka hivi na hivi, kwa hiyo na nyie subirieni. Nisiwadanganyeni jamani, hii serikali iko madarakani, tukitumia njia rahisi hatutotoboa. Hawa wanataka kukabiwa juu, yaani kama unajua kukabia juu, hawa wanataka kukabia juu. Tukikabia juu hawa tutawatoa kwa njia yote, lakini tukiwaachia tu, tukiwaachia, tujifunze jamani, tujifunze.
Hivi tutumie njia gani ili kuelewa mambo yanayotokea? Leo mtu anakuja rais anaongea kwamba jamani tukae chini tufanye maridhiano. Tufanye maridhiano na nani? Before uchaguzi watu walikwambia bana turekebishe sheria za uchaguzi tuingie, ukagoma. Sasa pale saa hizi ndio unakuja kufanya maridhiano. Ufanye maridhiano na nani? Yaani kuna watu ni wapumbavu, ni wajinga, ni wajinga. Mimi kuna mtu mtaani kwetu, mama mmoja, wa mama wajinga wajinga wapo mtaani kwangu mimi. Wale wamama wanakaa pale wanasema, jamani haya maisha si ndio tuishi tu hivi hivi, niacheni msiandamane hivi na hivi. Mimi jana nimewatoa kabisa, nilikuwa nimeunganisha kwenye nani, kwenye wifi zangu, nimeenda kubadilisha kabisa nani na neno la siri, kwa sababu bado wanatumia wifi yangu alafu wataenda kukomenti ujinga. Bora tu wakae tuna ujinga wao. Maana mimi ndo natoa pesa, napambania taifa langu na ninatoa pesa, nalipa bando na bado bando langu tena mtu akanikomentie ujinga. Watu hawaangalii future, wako kwenye kuangalia kuzaana. Mtoto unamzaa bila kuwa na uchumi. Wewe unamzaa mtoto hata wa nini? Eti Mungu ndo anajua. Mungu ndo anajua. Una mtoto anaishi maisha magumu, baadaye mtoto anakulani, baba kunisomesha, baba kunifikisha hapa, mtoto hata haja hospitali tu tabu, kuvaa tu tabu. Watu wakifika mwezi wa kwanza, mtu anakwambia eti, oh, mwezi wa kwanza mgumu, madaftari. Wewe kwani ulikuwa hujui mtoto wako anafika mwezi anafika nani, anaingia anaanza muhula upi? Kwa nini tumeishi na uchumi ambao hatuna akiba? Yaani sisi utapotoka ndo lazima ule, usipotoka manake ule. Huna akiba. Wewe ni binadamu gani huna akiba? Tunaomba dua leo sisi tunaomba, tunamwabudu Mungu, tunamwomba Mungu. Maanake tunaandaa akiba ya kesho tutapokuwa nini? Tumeondoka katika ulimwengu. Ndio maana tunamwomba Mungu. Sasa wewe unaishi maisha ambayo huna akiba, afu bado unazaana sana, bado unakuwa mjinga, bado unatumia madawa kulevya, bado unaisupport serikali ya kijinga. Inauma sana. Inauma sana. Yaani inabidi jamani tutoe elimu, tupambane kwa namna moja au nyingine mitaani kutangaza mapambano dhidi ya taifa letu. Kuna watu hata wakiambiwa hii ni moja watabisha tu, kwa sababu ujinga unoga. Yaani hata tuambie bana haya ni maji, atagoma tu, atagoma. Lakini situvunje moyo sisi ambao ni wachache tunaojitambua, inabidi tupambanie taifa letu kwa namna moja au nyingine, kwa hali na mali. Kwa sababu hata Nyerere kipindi anakomboa ile taifa, nisiwadanganye, hawakukomboa Tanzania wote, ni wachache. Inabidi tutumie strategic na mipango mikakati mikubwa ili kukomboa ile taifa. Wanajeshi ndo hao. Mimi sasa hivi wanajeshi naona tu kama maankoti. Yaani wanajeshi ndio wajinga, wajinga, wajinga. Sijaona jeshi la wajinga duniani kama la Tanzania. Before nilikuwa na respect. Mimi zamani kweli nilikuwa na wadharau polisi. Naona polisi ndio hawana akili. Ila sasa hivi naona jeshi ndio wajinga, sijawahi kumuona mjinga duniani kama mwanajeshi. Unateseka mwanajeshi, unafanya mafunzo makali, unaishi maisha magumu. Hata kama unalipwa hizo 300,000, 300,000 ya mwanajeshi unazolipwa hizo za posho posho hizo kila baada ya wiki mbili, wewe hata hazikufurahishi. Maisha yako mengi ni ya kuteseka. Upo na sheria kali zinakubana kila siku, lazima ripoti, lazima kila siku ufanye wanajeshi, lakini hamuoni thamani yani ya taifa lenu, mnaliacha tu linaangamia. Mi tangu tarehe 29 nikimwona mwanajeshi namuona tu kama shoga tu, kama ankoti. Wallahi namuona kama ankoti, sioni wanajeshi. Yaani kuna watu sasa hivi nimeshawakalkulate, nishawatoa kabisa kwenye hesabu ya binadamu wa kawaida. Wanajeshi, viongozi wa dini ambao wanasupport ujinga, yani hao nimeshawatoa kabisa. Mimi asije kiongozi wa dini mjinga mjinga anakuja kwangu, tena nitamwagia kei hadharani kabisa, kwa sababu wanasupport uovu, wanaangalia matumbo yao, hawaangalii taifa linaenda wapi, taifa limetoka wapi na taifa linafikia wapi. Watu wanaiba mali, watu wanakaa kimya, wanajilimbikizia mali, wanajeshi wanakaa kimya. Sisi tulijua wanajeshi ndio muhimili,